Na kitu kikubwa ambacho vijana vinawaathiri ni faragh. Faragh maana yake nini? Ni kuwa na nafasi zilizokuwa nyingi katika maisha yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Neema mbili wengi wa watu wanahadaika nazo neema hizi, nayo ni siha na kuwa na faragha. Faragha maana yake ukajikuta wewe huna jambo la kufanya. Sasa mambo haya mawili yote vijana wanavyo. Vijana wanajihisi wao wana siha, wanaweza kufanya wanalotaka. Vijana wao kila wakati wanataka wawe huru huru, akitoka skuli hata kijengine mpaka siku ya pili faragha. Ukimuuliza wakati huu kuanzia saa 7 mpaka siku ya pili alfajiri saa 12 unakwenda skuli, umefanya nini la maana? Hana. Anakaa na simu anaangalia TikTok masaa 3. Faragha yake inamuua. Hajui kuithamini ile neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya faragha. Lao angekaa akasoma Qur'ani, lao angeenda kuchukua kozi sehemu nyingine akajifunza mambo ya faida kwake, lao angefungua kitu ile YouTube, fungua mawaidha, fungua Qur'ani, lete adhkari mwenyewe. Hana yote haya, basi hata kufagia nyumba huwezi. Sasa faragh ni jambo ambalo vijana wengi sana linawamaliza, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza kwamba neema hizi tuzijue vilivyo. Na mwisho naishia kwamba vijana nyinyi sio tu kwamba ndio maendeleo, utasema nini, ndio nini tunasema lugha yetu,
Tegemeo la kesho.
Tegemeo la kesho, si ndio? Katika Uislamu nyinyi ndio wa leo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea katika hadithi yake aliyosema, ya maashara shababi man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana aliokuwa tayari kuoa na aoe, usisubiri mpaka utuzimane, mapema oa. Nyinyi ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kakusifuni katika watu wa aina saba ambao siku ya Kiyama watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu. Wa kwanza akasema imamun adil, kiongozi mwadilifu. Wa pili akasema washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa ukikulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, maana yake umepata kivuli siku ya Kiyama na pepo utakuwa nayo. Na wale ashabul kahfi tunawasikia katika Suratul Kahfi kile Ijumaa tunaisoma, eh? Wale ashabul kahfi wale ni vijana. Qur'ani yatuambia nini? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wale ni vijana. Fitya ni jamu ya fatan, wa fatan ni kijana. Wale ni vijana ambao wameamini maamrisho yetu na tukawazidishia uongofu. Kwa hivyo kwenye dini nyinyi ndio tegemeo hapo mlipo, ili muweze kuwa waja wema siku za mbele. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa kila la kheri, atupe vijana waliokuwa na kheri, atutengenezee vijana wetu tuweze kuwategemea leo na kesho yetu. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.